Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa zaidi ya Sharifu Ramadhani, Matabibu Ramadhani. Leo nimewaletea makala hii ya kuhusu mambo ya pesa. Watu wengine wanakwambia ankara. Hizo unazoziona hapo ni pesa. Sawa? Hizo pesa zinapatikana kutokana na juhudi ya kazi. Na wewe unayemuona hapa ni Sharifu Ramadhani. Katika mkono wake amevaa pete. Hizi ni zile pete ambazo za mvuto ambazo nilikuwa nikizungumzia hapo nyuma katika makala ya kwanza huko na nyinginezo. Kwa hiyo pete hiyo ni pete ambayo inavuta riziki. Kwa nini inavuta riziki? Inavuta riziki kutokana na namna unapojishughulisha wewe, basi pete hili kwa sababu ni ya mvuto inasimama kama mvuto wa kuvuta riziki. Sasa kama wewe una biashara ama una kazi zako za kitaalamu ama una kampuni yako ama una miradi yako, kwa hiyo pete ile ambayo unakuwa nayo ya mvuto inakuwa inakuletea watu. Inaweza kuwa kuna kama makampuni mengi mno, lakini ile pete inakuvuta wewe, inavuta kwenye kampuni yako kuonekana ndio bora zaidi na watu kuja katika kampuni yako, sawa? Kuja katika kampuni yako. Kwa hiyo hivi vitu vinaongeleka ni vya kweli, japokuwa kuna matapeli, epuka matapeli, sawa? Watu watenda kazi wa namna kazi hizi wako wachache mno na masharifu ni wachache mno, sawa? Kwa hiyo pete unapovaa sio ikuletee pesa umelala ukiinua godoro pesa unaziona, hapana. Unapokuwa unajishughulisha, kama una kazi zako za ufundi, una kazi zako za kutengeneza makochi, una kazi zako na biashara zako mbalimbali, una nini, basi pete ile inakuwa ni mvuto. Mfano kama unaposema unasema unachoma dawa za mvuto, basi hiyo pete ndiyo imesimama kimvuto. Unapokuwa umevaa katika kidole chako, kwenye mkono wako, inavuta watu, wanakuona wewe, mambo yako yanaenda vizuri, mambo yako yako vizuri. Lakini leo hii kuna watu hawatumii pete hizo, sawa? Unakuta anafanya biashara, anafanya kazi, anapata pesa, lakini baadaye zinaishia yote kwenye madeni, ama saa nyingine hana madeni, pesa hizo unakuta anafanya biashara lakini wateja anawapata wachache, hapati wateja wengi, inakuwa ni mtihani, sawa? Lakini leo hii akishauriwa na rafiki yake fanya kitu fulani, anaona kama anafanyiwa, anaambiwa mambo ya ushirikina, lakini wewe unakwepa kufanya hivyo, eti unadai ushirikina, sawa? Lakini wewe ukitoka hapo hapo unaenda kutongoza, una mwanamke nyumbani lakini unaenda kutongoza, ama una mwanaume nyumbani lakini unatongoza, unakubali hiyo. Je, hiyo sio dhambi? Hebu epuka umaskini. Umaskini unautaka wewe mwenyewe. Hizi ni pete ambazo hazidai kafara aina yoyote zaidi ya kufukizia udi tu basi. Hizo ankara ukiziona